Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mvua kubwa zinazoendelea kunyesha Afrika Mashariki zasababisha mafuriko. Maandamano ya kupinga ukatili wa polisi yaendelea Nigeria. Serikali ya Ethiopia imesitisha mpango wa kubinafsisha shirika lake la ndege. Naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Katika sehemu ya pili tutakuwa na makala ya teknolojia. Jua limerudi katika jiji la Dar es Salaam Jumatano baada ya mafuriko yaliyoharibu mfumo wa usafiri kwa hali ya juu Jumanne. Foleni kubwa za magari zilionekana baada ya mvua ilionyesha kuanzia usiku wa kuamkia Jumanne kusababisha baadhi ya barabara kufungwa kutokana na kujaa maji. Hali mbaya ilianza kujitokeza kuanzia majira ya saa 8 mchana Jumanne, foleni kubwa zilipoanza na picha kusambaa katika mitandao ya kijamii zimeonyesha magari yaliyokwama barabarani katika maeneo mbalimbali ya jiji hilo. Wakazi wengi walichelewa kufika majumbani, wengine hadi usiku wa manane. Ujenzi wa barabara unaoendelea katika baadhi ya maeneo ya jiji hilo, lakini udhaifu wa miundombinu ya kukabili maji pindi mvua zinaponyesha kimeelezwa kuwa chanzo cha tatizo la mafuriko jijini Dar es Salaam, ambapo mara kadhaa kumeshuhudiwa mafuriko pindi mvua zinaponyesha kwa muda mrefu. Katika eneo la Jangwani ambalo limekuwa korofi kwa muda mrefu na kusababisha kufungwa barabara mara kwa mara. Asubuhi ya leo VOA imeshuhudia wakazi wanaotumia njia hiyo wakilazimika kuvua viatu kupita juu ya tope kutoka upande mmoja kwenda mwingine, huku bado barabara hiyo ikiwa imefungwa kutokana na kujaa uchafu baada ya mafuriko. Wakati huo, katika miezi ya karibuni, mafuriko na mvua ambazo hazitabiriki zimesababisha mafuriko makubwa na kuosha sehemu kubwa ya Kenya, Sudan, Ethiopia na nchi nyingine kadhaa za Afrika Mashariki na Kati, na kuharibu nyumba na maisha ya watu kwa wakati mmoja. Na serikali zinajitahidi pia kupambana na janga la ulimwengu. Khadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Anita Powell kutoka Johannesburg.
Wakati dunia inapambana na janga, sehemu kubwa barani Afrika zimefunikwa na mafuriko. Hii ndivyo hali ilivyo mashariki mwa Uganda katika mji wa Jinja kwenye fukwe za ziwa Victoria. Tangu mwezi Machi, mafuriko yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 400 huko Afrika Mashariki. Nchini Uganda, shirika la Catholic Relief Services linakadiria kiasi cha watu 580,000 wameathiriwa kuanzia nyumba zao ambazo ziko katika fukwe za ziwa mjini Kampala hadi mashamba madogo kwenye mpaka wa Kenya.
And you're a smallholder farmer who normally benefits from farming on a riverbank, and suddenly there's this raging flash flood that comes down the hills and mountains because of this very intense rainfall.
Wewe ni mkulima mdogo, kwa kawaida unanufaika na kilimo kwenye ukingo wa mto, na ghafla kuna mafuriko ambayo yametokea milimani na kutokana na mvua kubwa zilizonyesha, unafahamu, unapoteza kila kitu.
You lose everything.
Katika mji wa Jinja, mtangazaji wa redio na mwanaharakati wa mazingira John Hillary anasema mafuriko sio tu yameharibu nyumba, yameharibu muundo mzima wa kijamii unaowaweka watu pamoja.
The public hospital, the only public hospital in the region,
Hospitali ya umma sio tu hospitali ya umma katika mkoa wa Chilembwe iliharibiwa kabisa.
completely destroyed. So people, as a result of the floods, got sick, but they could not get anywhere else to go to because the hospital.
Kwa hiyo watu matokeo yake wameugua kwa sababu ya mafuriko, lakini hawawezi kwenda popote kwingine kwa sababu hospitali imeharibiwa kabisa.
De Goeij anasema mvua kubwa sana ni jambo la kawaida Afrika Mashariki. Kitu ambacho si cha kawaida ni mara kwa mara na wingi wa mvua uliojitokeza hivi karibuni. Anasema Uganda inakabiliwa na vitisho vitatu na hivyo kuifanya iwe vigumu sana kwa makundi kusaidia.
We have the locusts, we have all the floods, and then on top of everything else, we had COVID-19, and so it's been for the affected people, it's been an especially hard year, to be on lockdown and be affected by floods, and then because of the lockdown, accessing the support and the relief that they are entitled to.
Tuna nzige, tuna mafuriko, na halafu juu ya hayo yote tuna COVID-19. Hivyo basi watu wameathiriwa. Umekuwa ni mwaka mgumu, unafahamu, kuna kufungwa kwa shughuli na kuna athari za mafuriko, na halafu kwa sababu ya kufungwa huko kwa shughuli, fursa ya kupata misaada nayo ni ndogo.
Hillary ambaye ni mtangazaji wa kipindi maalum katika redio, mara kwa mara anazungumzia kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa.
Over time, we have noticed that because of what I think is negligence, we have been involved in practices that have completely destroyed our rain cycle.
Kadri muda unavyokwenda, tumebaini kwamba kwa sababu ya kupuuza kwetu, tumejihusisha na taratibu ambazo zimeharibu kabisa mzunguko wa mvua. Hali yetu ya hewa imekuwa ikibadilika kila siku.
Our climate is deteriorating every other day.
Mimi nina miaka 26 tu.
I'm only 26.
Tumeona kwa muda mrefu mabadiliko ambayo si mazuri duniani.
I have seen over time my world deteriorating.
Sitaki kuona hili liwatokee watoto wangu.
I don't want.
Hii anasema ni kuishi na jinamizi. Hapa ni nyumbani na anataka vizazi vijavyo kuona uzuri wa eneo hilo. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na tukitoka katika taarifa hiyo kuhusu mafuriko Afrika Mashariki, tutupie jicho huko Nigeria ambapo tunaarifiwa kwamba polisi wa nchi hiyo wamekubali sasa kutotumia tena nguvu dhidi ya waandamanaji siku moja baada ya polisi kutumia risasi na kuwaua waandamanaji wawili mjini Lagos. Wakati huo huo, waandamanaji wamekasirishwa na uamuzi wa mkuu wa polisi Mohamed Adam kutangaza jana Jumanne kwamba wanaunda kikosi kipya maalumu kuchukua nafasi ya kikosi kilichokuwepo awali cha kupambana na wezi SARS kilichovunjwa Jumapili. Mwandishi wa VOA Timothy Obiezu anatuarifu katika habari hii inayosimuliwa hapa na Abdu Shakur Abod.
Kwa wiki moja sasa, Wanigeria wamekuwa wakiandamana katika miji mbalimbali ya taifa hilo lenye wakazi wengi kabisa barani Afrika, wakilalamika dhidi ya mateso, ukatili na mauaji yanayofanywa na polisi, wakidai wanataka mageuzi juu ya jinsi polisi inavyofanya kazi. Waandamanaji hawajaridhika na uamuzi wa mkuu wa polisi Adamu kutangaza hapo jana kuundwa kwa kikosi kipya maalum cha silaha na mbinu SWAT kuchukua nafasi ya SARS.
It is hereby directed as follows. 1. The Special Anti-Robbery Squad of the Nigerian
Wasanii mashuhuri wa nchi hiyo wameungana na wananchi kudai mageuzi, kama anavyoeleza msanii DX2.
Ni mambo mengi tu, sio tatizo la SARS tena. Kuna njaa hapa nchini, uchumi ni mbaya, hakuna hata taa, barabara ni tatizo, hakuna maji pia. Uhalifu umeongezeka huko kaskazini, utekaji nyara na wanamgambo wanaopigana kaskazini. Kwani tulikuchagua ufanye nini? Tulikuchagua ulete mageuzi.
Wanaharakati wa Nigeria na mashirika kutetea haki za binadamu za kimataifa wanakilaumu kikosi cha SARS kwa unyanyasaji, mateso na mauaji ya raia. Amnesty International imeeleza jana Jumanne kwamba watu 10 wameuliwa mnamo maandamano ya wiki nzima. Kalu Kingsley alilazimika kukatwa mguu baada ya kupigwa kwa risasi na polisi wa SARS mwezi Oktoba mwaka 2017. Maafisa wa polisi walisema ilikuwa ni ajali alipopigwa risasi na polisi aliyetuhumiwa anaendelea kufanya kazi, huku Kalu akitumia maelfu ya dola kupata matibabu bila kulipwa fidia.
If he could do this level of harm to me,
Ikiwa ameweza kutenda kiwango hiki cha majeraha kwangu mimi na bila ya kuchukuliwa hatua, basi umempatia nguvu ya kutenda mambo mabaya zaidi na umewapatia wenzake nguvu pia.
Maswala kuhusu ukatili unaofanywa na polisi wa SARS yamekuwa yakiendelea kwa miaka mingi huko Nigeria, na Jumapili Rais Muhammadu Buhari aliitikia wito wa waandamanaji na kukivunja kikosi hicho na kuahidi mageuzi kamili ya polisi. Lakini waandamanaji wengi hawajakubaliana na tangazo hilo, kwani polisi walokuwa kwenye kikosi hicho watapewa mafunzo na kupelekwa katika vikosi vingine, jambo linalopingwa na waandamanaji wanaosema wataendelea kuandamana hadi mageuzi kamili yamepatikana. Mwimbaji wa rap Kobe, ambaye pia alishuhudia mateso kutoka polisi, anasema ni mtizamo kamili wa polisi unaobidi kubadilika.
A lot more than just stopping them or banning them or scrapping the whole branch of the police.
Ni zaidi ya kuwazuia au kukivunja kikosi kamili au kuwapiga marufuku.
It's a lot more than that. It has to
Ni suala la kisaikolojia, mtizamo na mawazo yao yanabidi kubadilishwa.
do with psychology. It has
When we say end SARS, we're talking about ending the impunity caused by SARS.
Mkurugenzi wa kitaifa wa Amnesty International Osai Ojigo anasema kuvunjwa kikosi peke yake hakutoshi, bali ni kuwalipa fidia waathiriwa pia.
When we say end SARS, we're talking about impunity caused by SARS.
Tunaposema vunja SARS tunazungumzia kukomesha hali ya kutohukumiwa watu kutokana na vitendo vya SARS.
So it means that officers who the police authority have identified, officers that citizens and other interested people have pointed attention to the authorities, need to face justice.
Hivyo ina maana kwamba maafisa waliotambuliwa na mamlaka ya polisi au wakuu wa polisi ambao raia wanadai wametenda maovu inabidi wafikishwe mbele ya sheria.
Maafisa wa Nigeria wameahidi kuunda kamati ya ushauri itakayoongozwa na raia kusimamia utaratibu wa mageuzi ya kikosi cha polisi. Abdu Shakur Abud, Sauti Amerika.
Wafuasi wa mwanasiasa mpinzani Sadyr Japarov wameandamana nje ya bunge mjini Bishkek nchini Kyrgyzstan kumshinikiza Rais Sooronbay Jeenbekov ajiuzulu. Bunge la Kyrgyzstan limemuidhinisha Sadyr Japarov kuwa waziri mkuu wakati nchi hiyo ya katikati mwa Asia ikitafuta mbinu za kumaliza mgogoro kutokana na uchaguzi uliokumbwa na utata. Japarov ambaye aliachiliwa huru na wafuasi wake kutoka gerezani wiki iliyopita, amejaribu mara kadhaa kuwa waziri mkuu tangu kutokea maandamano kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu yanayotishia kupindua serikali kuu. Zaidi ya wabunge 80 katika bunge lenye wabunge 120 wameidhinisha hatua ya Sadir kuwa waziri mkuu. Zaidi ya waandamanaji 100 wamekusanyika mjini Bangkok kwa maandamano ya kuunga mkono demokrasia, huku hali ya wasiwasi ikiongezeka nchini Thailand baada ya kukamatwa kwa wanaharakati 21 wanaopigania mabadiliko. Wanaharakati hao ni sehemu ya kundi ambalo limekuwa likiandaa mkutano mkubwa tangu Julai kushinikiza mabadiliko makubwa serikalini na kujiuzulu kwa waziri mkuu Prayut Chan-o-cha. Baadhi yao wametaka kufanyiwa mabadiliko katika uongozi wa ufalme ambao kwa kawaida hauna upinzani. Mwanaharakati raia wa Kongo ametozwa faini ya euro 2000 kwa kujaribu kuchukua fimbo ya maziko ya Kiafrika iliyokuwa ikitumiwa katika karne ya 19 na ambayo ilikuwa imewekwa katika jumba la makumbusho mjini Paris. Mwanaharakati huyo alionyesha tukio hilo moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii wakati anafanya tendo hilo la kuonyesha ghadhabu yake ya kile amesema ni ukosefu wa haki wakati wa utawala wa mkoloni. Mahakama ya Paris imewahukumu Emery Mwazulu Diabanza na wanaharakati wengine kwa jaribio la wizi. Zaidi ya watu 10,000 wameokolewa nchini Cambodia baada ya dhoruba kali kusababisha mafuriko ya ghafla leo Jumatano. Msemaji wa kamati ya kitaifa ya kushughulikia majanga Kun Soka amesema kwamba mafuriko yametokea katika mikoa 19 kati ya 25 na kuathiri maisha ya zaidi ya watu 140,000. Mafuriko hayo vilevile yameharibu maelfu ya ekari za mpunga. Mji mkuu wa Phnom Penh hujaathiriwa vibaya, lakini zaidi ya familia 500 zimeondolewa katika sehemu zenye hatari ya kupelekwa sehemu salama. Kun Soka amesema kwamba watu 11 wamefariki tangu mwanzoni mwa mwezi huu kutokana na mvua inayoendelea kunyesha. Na China imesema kwamba imepima watu milioni 4.2 katika juhudi katika hospitali ya manispaa ya Qinghai.
Naam, na tukitoka huko basi tuangalie taarifa nyingine. Ethiopia imesitisha kwa muda mipango yake ya kubinafsisha sehemu ya shirika la ndege la Ethiopia kufuatia ukaguzi wa utendaji wake wakati wa janga la virusi vya korona. Ni moja ya makampuni makubwa ambayo serikali ya Ethiopia iliahidi kufunga sehemu katika ubinafsishaji. Wazo hilo lilikuwa sehemu ya mageuzi ya kiuchumi na kisiasa yaliyowekwa baada ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed kuingia madarakani mwaka 2018. Lakini sasa inasema kwamba shirika hilo kubwa zaidi la ndege barani Afrika litabaki mikononi mwa serikali angalau kwa wakati huu. Tangazo hilo lilitolewa na Waziri wa Fedha Ahmed Shide wakati wa uwasilishaji wake wa ripoti ya robo ya kwanza ya mwaka wa fedha wa Ethiopia. Awali shirika hilo la ndege lilisema lilipoteza zaidi ya dola milioni 900 ya mapato yake kutokana na ndege za abiria kwa ndege za abiria wakati wa janga hilo. Lakini shirika la ndege la Ethiopia ni miongoni mwa mengine makubwa yaliyobaki kuwa imara wakati wa janga la korona baada ya mabadiliko kufanyika kutoka kwenye safari za abiria za ndege 27 kwenda ndege za mizigo. Saudi Arabia imeshindwa katika jaribio lake la kutaka kuwa mwanachama wa Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa UNHRC kwa kipindi kijacho cha miaka mitatu kuanzia Januari mosi, wakati China, Russia na Cuba zilichaguliwa Jumanne katika kura ambayo ilisababisha kilio kati ya watetezi wa haki za binadamu. Russia na Cuba zilipita bila kupingwa katika uchaguzi wa Baraza Kuu la UN. Saudi Arabia na China ziligombea wanachama katika mbio za kinyang'anyiro na mataifa matano kuwania nafasi nne zikishindana na Pakistan, Uzbekistan na Nepal. Tutarejea baada ya tangazo hili, usiondoke kando ya televisheni yako. Na katika sehemu yetu ya pili tutakuwa na taarifa za teknolojia. Tutarejea baada ya muda mfupi.
Naam, unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na taarifa inayofuata sasa ni kuhusu mwaka wa 2016 VOA Swahili iliangazia habari kuhusu hatari ya kuporomoka kwa ukuta wa jumba la Fort Jesus mjini Mombasa, Kenya, kutokana na mawimbi makali ya maji ya baharini yaliyoharibu msingi wa ngome hiyo. Takriban miaka 4 baadaye jumba hilo liko imara baada ya serikali ya Kenya kupitia idara ya kurathi za kitaifa kuhifadhi jumba hilo lenye historia kubwa ya Afrika Mashariki. Tumsikilize Salma Mohamed akiwa Mombasa.
Miaka 500 iliyopita Wareno waliokuwa wakitawala pwani ya Kenya walijenga ngome hii kama hifadhi ya usalama. Ujenzi wake ulikuwa thabiti na ulistawishwa na tawala zilizofuata baada yake, wakiwemo wa Omani na Waingereza. Hata hivyo, muda ulivyopita, athari za mabadiliko ya hewa yalitishia ustawi wake.
Serikali yetu ilitikia huo wito wa kuchunga Fort Jesus World Heritage Site, na nadhani sasa jambo lingine ambalo tunatarajia sasa kulifanya ni kufanya maonyesho katika ngome ndani ya kuelezea historia ambayo kwa sasa hivi lazima ukuwe na guide ndiye akuelezee. Kwa hivyo tunaenda tukitengeneza na kuweza kuwa watu watakuwa wakifurahia sana.
Serikali ya Kenya kwa ushauri wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu tamaduni, elimu na sayansi UNESCO ilianza kutekeleza mpango wa kujenga ukuta kuzuia maji ya bahari kuendelea kubomoa ngome hii. Ujenzi huu umegharimu dola milioni 5 na sasa pamesalia kujengwa bustani ya kisasa kwenye sehemu hii wazi. VOA tuliandamana na mkurugenzi mkuu idara ya kumbukumbu na turathi za kitaifa Daktari Mzalendo Kibunja kukagua ujenzi huo. Kibunja anasema bustani hiyo itakuwa kivutio kikubwa kwa watalii kando na kuhifadhi ngome ya Fort Jesus. Na ingawa kazi haijamalizika, Wakenya wameanza kujistarehesha, mfano kundi hili la vijana.
Hii bustani ya Fort Jesus itakapokamilika itakuwa ni sehemu ambayo ina kivutio kikubwa katika ili highland ya Mombasa.
Miaka miwili baadaye, jitihada za serikali kupitia wahifadhi wa turathi hivi sasa zimeonekana kwa kujengwa kwa ukuta huu ambao utazuia ngome hii isianguke na vile vile isiporomoke kutokana na athari za mabadiliko ya hali ya anga ambayo yanatokana na mawimbi ya maji. Salma Mohamed, VOA Mombasa.
Kazi nzuri Salma Mohamed. Azerbaijan na Armenia zinashutumiana kwa ukiukwaji mkubwa na uhalifu dhidi ya raia, wakati ambapo Azerbaijan pia inasema imezindua mashambulizi ya anga kama usitishaji mapigano ya kibinadamu Nagorno-Karabakh ambao ulianza kutumika Jumamosi bila kuleta mafanikio. Usitishaji mapigano uliosimamiwa na Russia ulifikiwa baada ya masaa 10 ya mazungumzo mjini Moscow. Ulikusudiwa kusitisha mapigano ili kuruhusu vikosi vya kabila la Armenia Nagorno-Karabakh na vikosi vya Azeri wabadilishane wafungwa na kumaliza vita chini ya upatanishi wa shirika la Msalaba Mwekundu. Mazungumzo hayo yalikuwa mawasiliano ya kwanza kabisa ya kidiplomasia kati ya pande hizo mbili tangu mapigano kwenye maeneo ya milima yalipoanza Septemba 27 na kusababisha mamia ya watu kufariki. Nagorno-Karabakh inatambulika kimataifa kama sehemu ya Azerbaijan, lakini ina watu wengi na inatawaliwa na Waarmenia wa kikabila. Mvua nyingi na mafuriko makubwa katika jimbo la kusini la Telangana nchini India yameangusha nyumba na kuua takriban watu 15, polisi wamesema hivi leo Jumatano. Watu wengine wanne walijeruhiwa huko Hyderabad, mji mkuu wa jimbo, wakati ukuta wa nyumba ulipoangukia kwenye nyumba ya jirani, afisa polisi Gaja Bopol Rao amesema. Nyumba ya kwanza kuanguka huko Hyderabad ilikuwa kwenye eneo la mlima mjini humo ambako kulikuwa na mmomonyoko na mchanga kwa sababu ya sentimita 25 za mvua ilionyesha katika muda wa saa 24 zilizopita, amesema kamishna wa polisi Anjani Kumar. Watu wanne wamefariki. Watu wengine watano waliuawa wakati nyumba mbili zilipoanguka mjini humo, amesema Kumar. Watu wengine wawili waliooshwa na maji na mafuriko kwingineko katika jimbo hilo. Mvua zimeosha sehemu kubwa ya barabara kuu na katika mji huo kuelekea uwanja wa ndege.
Na katika habari nyingine, Ghana imeanza kujenga kuta kwenye maeneo muhimu ya pwani ili kuzuia mmomonyoko wa ardhi na kulinda fukwe, jamii ya majengo na kihistoria. Lakini wavuvi wanaogopa kuta hizo zitawazuia kuvuta nyavu zao ufukweni na kumiliki maeneo ya mapumziko. Wanasema kuta hizo zitaumiza biashara yao. Stacy Nutt akiwa Cape Coast huko Ghana ana taarifa zaidi inayosomwa hapa na Idi Ligongo.
Wakati Ben Idun alipofungua eneo la mapumziko katika mji wa pwani wa Elmina, alifikiria kwamba watu watamiminika kwenye pwani hiyo ya dhahabu. Lakini tangu eneo la mapumziko kufunguliwa mwaka 2009, ametumia muda mwingi kupambana na mmomonyoko wa haraka wa pwani, ambapo analaumu uchimbaji haramu wa mchanga wa miaka mingi. Mamlaka ilichukua hatua ambazo zilipunguza uchimbaji na ilijenga ukuta wa bahari mwaka 2017 ili kusitisha mmomonyoko zaidi. Lakini hivi sasa Iduna anasema wageni kwenye hoteli hawawezi kufika kwenye maji.
I think that Ghana's tourism potential is really what is at risk.
Nadhani utalii Ghana ndio upo katika hatari, na ninapoangalia uhamasishaji wowote ambao unazungumzia kuhusu Ghana, moja ya mambo tunayozungumzia muda wote mbali na urithi ni mandhari nzuri pwani, na ninadhani tunapaswa kuanza kuweka juhudi na uwekezaji ili kuhakikisha kwamba tunalinda na kuboresha maeneo yetu ya pwani, na hilo linaweza kuanzia hapa.
And when I looked at the promotion which talks about Ghana, one of the things that we always raise, apart from heritage, is our beautiful beachfronts. And I really think that we've got to start putting some effort and some investment.
Ghana ina wastani wa mmomonyoko wa takribani mita 2 kwa mwaka kwa maeneo kadhaa madogo yanayoshuhudia hadi mita 17 za mmomonyoko kwa mwaka, anasema Dr. Donatus Angrunreng kutoka chuo kikuu cha Cape Coast kwenye kitengo kinachohusika na usimamizi wa masuala ya pwani. Kujibu hilo, serikali inajenga kuta zaidi za ulinzi wa bahari kwenye eneo la pwani, wakati kuta nyingine zinaruhuko. Mkoa wa Kati zilifanya kampeni za kuta za bahari, lakini wavuvi wana wasiwasi zitakuwa na athari katika maisha yao.
It will disturb us, and all of the time when we are pulling the nets, our minds go there.
Itatusumbua na wakati wowote tunapovuta nyavu, akili zetu zinakuwa huko. Hiyo ndiyo kazi tunayoifanya hapa, hatuna kazi yoyote.
Because that's the work that we here. We don't have any work.
Tunafanya kazi pekee ya bandarini ndiyo tunayoifanya hapa.
Waziri wa mkoa wa Kati kutoka Ghana ana wasiwasi juu ya athari za mabadiliko ya hali ya hewa kwa viwango vya bahari. Anasema kuta za bahari zinaruhusu mahitaji ya wavuvi na zitalinda maisha.
I think the broad objective is to protect the townships, and the hotels themselves are not far removed from where the towns are, and it cannot also be done just at one point.
Nadhani lengo kuu ni kulinda maji na hoteli zenyewe haziko mbali na miji hiyo na haiwezi kufanywa wakati mmoja na maeneo mengine. Hivyo basi, kama jambo hili linatokea kwa namna fulani, shughuli nzima inasimama.
Duncan alisema ana matumaini mahoteli na jamii kando ya pwani zitakubaliana na kuta zinazojengwa kando ya fukwe, kwani Ghana yenye lazima iendelee kukubaliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Idi Ligongo, VOA, Washington.
Naam, na tunakaribia kukamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo, lakini kwanza tupate habari za teknolojia ambapo kampuni ya Apple imezindua simu yake mpya ya iPhone 12 ambayo ina uwezo wa kutumia mfumo mpya wa teknolojia ya mawasiliano wa 5G kwa kasi ya juu zaidi. Kampuni hiyo yenye makao yake makuu katika jimbo la California hapa Marekani inatumai kuwavutia wateja wapya na kwamba wateja wake wa zamani watarudisha simu zao za awali na kuchukua simu hii mpya kwa bei iliyopunguzwa. Apple pia ina matumaini ya kuongeza mauzo yake maradufu kufikia mwishoni mwa mwaka huu. BMJ Muriithi anatupasha zaidi.
Introducing iPhone 12.
Akitangaza uzinduzi huo mjini Cupertino, California jana Jumanne, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Apple Tim Cook aliitaja simu hiyo mpya ya iPhone 12 kama mwanzo mpya kwa msururu wa simu za mkononi za kampuni hiyo.
We are very excited about 5G on iPhone, and we are going to introduce 5G across our entire lineup of new iPhone models today.
Tuna fahari kubwa kuhusu mfumo wa 5G kwa simu za iPhone na tutawaleteeni 5G kwa simu zetu zote za kisasa.
So now I'd like to show you the very first iPhone with 5G.
Na sasa ningependa kuonyesha iPhone ya kwanza kabisa inayotumia mfumo wa 5G.
Simu hiyo ina upana wa inchi 6.1 na kwa kiasi kikubwa imechukua mfano wa iPhone 5 ambayo ni moja ya simu zilizozinduliwa awali na kampuni hiyo.
Apple inasema imeufanyia majaribio mfumo wa 5G kwa simu zake kwa ushirikiano na makampuni ya mawasiliano yapatayo 800 katika maeneo 30 kote duniani. Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya huduma ya mawasiliano Verizon, Hans Vestberg, anasema kwamba iPhone 12 imeundwa kwa teknolojia ambayo kwa kutumia mfumo huo wa 5G ina uwezo wa kuboresha signal za mawasiliano na kuwafikia wateja hata katika maeneo ya miji ambayo awali ilikuwa ni vigumu sana kupata mawasiliano ya kutegemewa, ikiwa ni pamoja na maeneo yenye misongamano kama vile viwanja vya mpira. Wateja wa awali wanaweza kuanza kuagiza simu hii kuanzia Ijumaa wiki hii na itaanza kuuzwa madukani tarehe 23, yani Ijumaa wiki kesho.
The cover glass on iPhone 11 is the toughest in the industry.
Kioo chake ndicho kigumu zaidi kati ya simu zote, lakini pia iPhone 12 inaongoza kwa njia zingine.
iPhone 12 leaps ahead with something even better, much better. Our incredible materials engineering team has been working closely with our partners at Corning, the leaders in glass technology, on a new cutting-edge material, and we call it Ceramic Shield.
Timu yetu ya uhandisi kwa ushirikiano na kampuni ya Corning wamekuwa wakifanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba kioo cha simu hii kinaipatia ulinzi wa kutosha. Kwa kutumia teknolojia ya kisasa ya kuboresha ugumu wa kioo, simu hii inatumia kizuizi cha ceramic ambacho kinaifanya iwe na nguvu na kuiwezesha kudumu kwa muda mrefu zaidi.
Ceramic Shield goes beyond glass by adding a new high-temperature crystallization step, which grows nanoceramic crystals within the glass matrix to dramatically improve toughness. To make this material optically clear, we precisely control the type of crystals and degree of crystallinity.
Hata hivyo, wakati wa uzinduzi huo, bei za hisa za kampuni hiyo ya Apple zilishuka kwa 3%, huku nayo makampuni ya China ya online video streaming, yaani kupeperusha matangazo ya moja kwa moja kwa njia ya mtandao, yakisitisha upeperushaji wa hafla hiyo bila kutoa maelezo yoyote.
This was the breakthrough that made Ceramic Shield possible for iPhone. Ceramic Shield is tougher than any smartphone glass, and along with our new design, it makes iPhone more durable than ever.
iPhone 12 itaanza kuuzwa kwa dola za Marekani 799, lakini kuna aina ndogo ya simu hiyo yenye upana wa inchi 5.4 ambayo itamgharimu mteja dola 699.
And finally, here's hope. Every year, iPhone
Hata hivyo, kwa wale wanaopenda vifaa vikubwa zaidi, wataipata simu yenye kamera tatu ikiuzwa kwa dola 999. Wachambuzi wanasema huenda simu hizo za iPhone 12 zikakabiliwa na changamoto za hapa na pale katika baadhi ya nchi ambako mfumo wa 5G haujafikia kasi ya viwango vya juu kama ilivyo hapa Marekani. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Na kutakieni nyote usiku mwema.